You about other stories making headlines. Now, a family in Kathonzweni, Mwingi sub-county in Kitui County, is crying for help after their 7-month-old daughter mysteriously went missing. The child's mother claims her daughter was stolen in February this year in a bus that was traveling from Nairobi to Mwingi. Our reporter, Catherine Oise, with more details.
February 29th, 2024 will forever remain in the memory of a 24-year-old Subira Kanini Kavambo after losing her 7-month-old daughter, Briana Mukino. According to her,
Nilipoteza mtoto tarehe 29 Februari mwaka wa 2024. Kuna mama mmoja mwenye tulikuwa tumeketi na yeye, alikuwa amekaa katika kiti ya katikati. Tulisafiri naye na wakaanza kuwa marafiki na mtoto, na katika ile harakati ya kucheza na mtoto, tulipofika Juja akachukua yule mtoto wakaanza kucheza pamoja. Tulifika Thika pamoja na Makongeni, niliona vizuri tumefika, lakini tulipofika Makongeni nilianza kuhisi ni kama nataka kusinzia, na katika ile harakati nililala, na from then nilijipata kama niko Matuu. Hapo ndipo niliamka. Kuamka nilipata sina mtoto.
She says she filed a report at Matuu and Magogoni police station but has not yet found help.
Nikakimbia direct hadi Matuu police station nika report, na nikarudi tena mahali makango alikuwa ameniambia huyo mama aliposhuka alishukia kwa stage inaitwa Magogoni. Nikarudi huko direct Magogoni tena nika report kwa police station ya Magogoni area, nikapatiwa OB na nikaanza kutafuta.
Subira is asking for help to find her daughter.
Mtoto ni msichana, 7 months, ni brown. Ndiye mtoto wangu wa kwanza na ninahisi kama za negative start. Hili jambo limeni affect sana, maana kwanza kuna ule moyo wa nilikuwa na mtoto ninamlea vizuri na tulikuwa tushaanza kujuana, lakini all of a sudden ninapata kwamba sina.
However, Subira has called on people to be more careful when with children.
Kwanza ni maombi, maana tukisema kwamba sisi wenyewe tutawalinda watoto wetu hatuwezi, sababu pale kulikuwa na watu wengi, na kama ni ulinzi basi inafaa kila mtu awe macho na ajue ni nani anayeshuka kwa gari kama mtoto ni wake.
The family is now asking anyone with Briana Mukinu's whereabouts to report to the nearest police station. Catherine Oise, K.
Moving on, members of the clergy